Hapa mimi unajua mnanichanganya. Mnanichanganya kwa sababu pesa ipo.
Ndio.
Ras, pesa ipo.
Tunayo.
Mshauri wewe upo. Mkandarasi yupo. Hivi kama mkandarasi hawezi kazi, si atafutwe mtu mwingine wa kumalizia? Naomba nielekeze mwezi wa 7 tuwe tumefanya nini? Tumemaliza hapa. Na msimuongezee extension nyingine. Ni kampuni ya serikali sawa, lakini hatuwezi kumwangalia hivi muda wote, si ndio? Mheshimiwa Rais, mimi haya ndio maelekezo yangu hapa, na wala sitazunguka huko kutafuta. Nizunguke kutafuta nini sasa? Nikaone wanachokatakata huko saizi? Hapana. Mwezi wa 7 Mungu akitupa uhai nitakuja hapa. Nitakuja hapa kuona hii kazi imeisha. TBA, kazi yenu ninyi ni kumshauri client. Sasa mnataka na huyu mzee wa watu sasa ndio aanze kufikiria cha kufanya wakati ninyi tumewapa hii kazi. Sasa nimeelekeza haya, kaeni watatu mniletee mpango kazi. Fedha ipo, tena wameamua kuwa wema zaidi kwamba hata zile hela nyingine ambazo zilikuwa zijenge majengo mengine ziletwe hapa kwanza tumalize hii. Kwani nani hataki kukaa kwenye ofisi nzuri bwana? Eti hamtaki kukaa kwenye ofisi nzuri hapa? Mnataka muendelee kubanana pale? Sasa miaka 7 brother. Hapana, hii haivumiliki. Naomba tukae chini wote watatu tulimalize hili mwezi wa 7 tuwe tumemaliza hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru. Hapa sitaenda mahali pengine popote. Imetosha, nitakuja pakiwa panatembeleka vizuri. Ya, nisije nikaenda kuanguka huko bwana saa hizi hapa. Hamtaki kumaliza hili jengo. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuja hapa mwaka 2022 nikiwa katibu mkuu TAMISEMI, ndio linawekwa jiwe la msingi hapa, wanaanza hapa kuchimba msingi hapa, nina mpaka picha. Client wabane, wabane, kama hana uwezo asabu hii kazi, hii kazi iishe.
Haya maelekezo tumeyachukua, na kama ulivyoelekeza kwamba tukae tuangalie namna ya kumaliza, kweli umeelekeza kuhusiana na misaada, tumeshaanza kufanya hiyo kazi, na sasa hivi nguvu kazi ambayo tulionayo hapa sasa hivi ni kwa sababu au sabu ambao tunawatumia tunao kama wasabu wanne. Kwa mfano kama ishu ya milango yote ishakuwa sublated, frame ishawekwa. Kwa kiufupi tunatembea vizuri sasa hivi kufuatia hata hii nadharia ya usabu. Kwa hiyo tukienda kukaa na mshtiri pamoja na mshauri, tutakuja na huo mpango kazi ambao kama ulivyoagiza kufikia mwezi wa 7 tutakuwa tumekabidhi jengo, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye finishing.
Floor hii imehusisha eneo la maegesho ya magari ya watu mashuhuri kwa maana ya VIP parking 15 na ina chumba cha madereva. Hiyo ndio floor ya chini ambayo tumesimama. Lakini floor ya kwanza imehusisha ofisi za watumishi, wadau pamoja na ina ukumbi mmoja wa mkutano ambao unaweza kubeba watu 150 kwa wakati mmoja. Na floor ya pili imebeba ofisi za watumishi pamoja na wadau wanaopata huduma kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Ofisi ya tatu ambayo ni ya mwisho ina ofisi mbili tu, ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na ofisi ya katibu tawala wa mkoa pamoja na wale wasaidizi wao wa karibu. Baada ya kukamilika, Mheshimiwa Waziri, jengo litaonekana hivi kama unavyoona. Hii itakuwa ndio sehemu ya mbele ya kuingia, na hiyo ni jina la jengo.